Mtazamaji wa Power Media, hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam, barabara ya mwendokasi na hicho na hiyo ndo usafiri ya magari maalum Caterpillar ambayo limeshushwa kwenye usafiri ili iweze kwenda kusaidia shughuli za uokoaji kwenye jengo ambalo limeporomoka kwa sasa. Maeneo haya ya Kariakoo, huzuni ni kubwa, simanzi ni kubwa, majeraha tumeona, gari za kubebea wagonjwa zimeonekana nyingi zikibeba majeraha, majeruhi pamoja na mambo mengineyo. Barabara imefungwa kwa sasa na hiyo ndo chombo inaondoka. Tunaweza kushuhudia namna ambavyo vyombo vya usalama wamekuwa wakitoa maelekezo ya nini cha kufanya maeneo haya, lakini waandishi wa habari pia tumefika maeneo haya. Taarifa zilianza kutembea majira ya asubuhi mapema kwamba kuna tafrani jengo kubwa Kariakoo lililoanguka na kupelekea taharuki kubwa, hofu na mambo yanayofanana hayo. Unaweza kushuhudia namna ambavyo hatua za uchunguzi zikiwa zinaendelea. Waandishi wa habari tumezuiwa hapa kwa dakika chache, alafu tumeambiwa tutapewa utaratibu, lakini hii
Sogeni kwa dakika chache.
ni Kariakoo, Dar es Salaam, na hali ndo kama hiyo unayoishuhudia hapa. Wasiwasi na hofu mkubwa, waokoaji wakiendelea na shughuli zao, lakini pia mkitoka kushuhudia namna ambavyo
Wanataka nini kwangu? Hawa wanataka nini hawa? Hawa mimi nitakuja kuwavuruga hawa. Nitawagonga ngumi. Nitawagonga ngumi. Nitawapiga ngumi.
Njia wafanyabiashara ambao ndugu zao, jamaa zao, marafiki zao walitoka kwenye kifusi cha jengo liloanguka, liloporomoka, lakini pia wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali ambao wanatumia soko la Kariakoo kupata huduma. Kariakoo inazizima. Hii ndio Kariakoo, unaweza kuiona kwa ukaribu kabisa namna ambavyo naona ambulance, gari za wagonjwa zimefika maeneo haya, lakini tumsikilize nini ambacho
Achana naye huyo chizi bwana. Huyo ni chizi. Kama atawapotezea muda mimi namfahamu. Anapotezea muda ni kweke. Atapoteza muda wao. Pia anaweza kuweka na jina na nini.
Sio poa wanangu. Hii mbona kama inataka kukatwa?
Mheshimiwa, tunaomba mkae pembeni. Mheshimiwa Waziri anaingia muda si mrefu, tunaomba msafishe njia, eneo iliyobaki wazi. Mheshimiwa Waziri anaingia muda si mrefu, hakikisha njia inakuwa wazi.
Mheshimiwa Waziri anafika maeneo haya, hivyo
Mheshimiwa Waziri anaingia muda si mrefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu anaingia muda si mrefu, hakikisha mnakaa pembeni.
Ngoja ngoja nikuangalie.
Kariakoo inasizima, biashara zimesimama, maduka yamefungwa mtaa huu ambako jengo limeporomoka. Na kwa taarifa za watu wa protocol wanasema kwamba waziri anafika muda wowote kutoka sasa, hivyo eneo lisafishwe.
TBC mtaa Kongo.